Pori nchini KWS limeanzisha operesheni ya kuwaondoa fisi huko Juja, kaunti ya Kiambu, kufuatia kilio kutoka kwa wakazi baada ya kisa cha hivi majuzi ambapo mtoto alishambuliwa hadi kufa na wanyama hao. Tazama.
Hatimaye huduma ya wanyamapori nchini KWS imesikia kilio cha wakazi wa Juja, kaunti ya Kiambu, kufuatia mfululizo wa mashambulizi ya fisi katika eneo hilo. Kufuatia kisa cha hivi majuzi ambapo mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 4 alishambuliwa na kuuawa na fisi, KWS imeanzisha operesheni ya kuwakabili na kuwaondoa fisi kutoka eneo hilo.
Kwa sasa hivi operation Ondoa Fisi inaendelea. Tumekuwa na operation hiyo mwanzo mwanzo wa mwaka huu na tuliweza kufaulu kuondoa fisi wengi, lakini tatizo hilo limejirudia tena na operation inaendelea na fisi kadhaa wamesha weza kuondolewa pelekwa mahali salama.
Operesheni hiyo inalenga kuwakamata na kuwahamisha fisi hao hadi eneo salama baada ya kusababisha maafa katika wiki chache zilizopita, ambapo fisi wameripotiwa kuvamia watoto, wanawake na pia mifugo na kusababisha hasara kubwa na tishio kwa maisha ya binadamu.
Tunatega mitego sana sana tunatega mitego na imekuwa ikitusaidia, na pia vile vile tunafunika makazi yao ili kwamba tukaweze kuwasukuma waweze kuondoka sehemu hii na kwenda mbali zaidi.
Area ya Juja iko salama na waendelee kufanya kazi zao wakiwa bila shauku, na kwamba wasikize, watakuwa napewa ilani mara kwa mara vile operation inaendelea, ndio waweze kusupport na kusaidia officers katika hiyo operesheni.
Familia zilizoathiriwa zimeahidiwa fidia huku wakaazi wakitakiwa kuwa watulivu serikali inapojizatiti kudhibiti hali hiyo. Hata hivyo, wakaazi wametakiwa kutoiba au kuharibu mitego iliyowekwa, wakionywa kuwa tabia hiyo huenda ikalemaza au kuzuia operesheni hiyo. Caroline Kimwele, KUTV.